Hali ya Paula kiafya kwa sasa sio nzuri, jambo lililopelekea mpaka mama mzazi wa binti huyu akose raha kabisa. Yes, of course huwa inatokea pale ambapo mtoto wako anakuwa anapitia changamoto fulani, ukiachana tu na kuumwa, lakini kama kuna maisha fulani hivi anayoyapitia wakati mgumu, mama na wewe automatically lazima tutajisikia vibaya. Tuliweza kushuhudia kipindi kile Paula alivyokuwa anapitia yale masimango mara tu baada ya kuachana na Rayvanny, lakini mara tu baada ya yale yote kumuhusu yeye pamoja na Harmonize, mengi sana alikuwa anayapitia, unaelewa wewe mwenyewe. Watu wengi sana walikuwa wanamwataki mpaka binti huyu alikuwa anakosa amani. Lakini hata kwa upande wa Paula naye kuna muda fulani anakuwa anamuonea imani mama yake, ama mama yake akipitia sehemu fulani naye kama mtoto anaghafirika na kujisikia vibaya na kumtia moyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho wanatiana moyo. Sasa katika hiki ambacho kimetokea kwa kweli ni huzuni, kwa kweli kinatia huruma. Alafu ukizingatia binti mwenyewe si mtu ambaye ni wa kuugua ama wa maradhi mara kwa mara. Mimi naweza nikasema hii kama si mara ya kwanza, sijui ni mara ya ngapi tunamuona Paula akiwa hospitali, akiwa kwenye matibabu, na unaona kabisa ni mtu ambaye yuko katika hali ya userious, yani kwamba kitu ambacho anaumwa nacho kimeweza kumtesa muda mrefu. Watu wanajiuliza, je, ni kitu gani ambacho kinamsumbua Paula mpaka kufikia stage ya kwenda hospitali, kubadilika kabisa, huku mama yake akimwombea dua aweze kupona? Of course haya si maneno yangu, bali kupitia kwenye Instagram page yake Kajala aliweza kushare post inayomhusu Paula na Paula akiwa hospitali. Lakini ukienda kule Snapchat tukakutana na posti nyingine pia Paula alivyorudi hospitali. Alikuwa na dereva wake bila shaka ndiye ambaye alimrudisha nyumbani, lakini baadaye kuna mizigo kama kuna mfuko fulani hivi ambao ulikuwa na mazawadi zawadi mapochopocho ya mgonjwa. Sasa sijui ametoka kwa Harmonize ama ni vipi, lakini je, ni kitu gani ambacho kimesababisha Paula aweze kuumwa ghafla kama hivi? Tumemwona Paula na uchakalikaji wake. Karibia miezi miwili mfululizo amekuwa na jambo lake la kufungua duka lake ama la kuzindua duka lake. Na unafahamu mtu kijioverdose mara nyingi sana lazima tuumwe. Alafu ya maisha anayoyapitia sasa hivi, I mean Paula hakuwa akiyapitia zamani. Kwa hiyo lazima tu, yani alikuwa ameshazoea maisha ya lonyolonyo, yani kwamba kirudi nyumbani kila kitu kipo, unaelewa. Hakuwa anafanya kazi, lakini mara tu baada ya mama yake kumwacha bana na kumuona kwamba ni mtu mzima, unakaa peke yako, unajihudumia peke yako, huku ku run business. Kwa ni kitu ambacho ameingia katika maisha mengine mapya ambayo kwake kuyazoea imekuwa ni kitu kigumu. Plus na kuzihandle hizi stress za huku mtandaoni, watu kumwataki kuhusiana na duka lake. Wengine juzi nimesikia wanamtusi kwamba nguo atazivaa mwenyewe, sijui nguo zina bei alafu sio za maana, hazieleweki. Kwa hiyo Paula ni sawa, ni mtu ambaye tunamuona mara nyingi sana anavumilia vingi, mengi sana ametokea, lakini bado ameonyesha ile hali ya tabasamu, wala haumizwi, kuonyesha kwamba ni ngangari. Sasa katika haya, je, ni kitu gani ambacho kimesababisha yeye aweze kupitia huu wakati? Japokuwa maradhi huwa yanakuja, na kama si mtu wa kuumwa mara kwa mara, siku kikija huko kikushika kitu, aidha ni maradhi ya UTI oh, typhoid or whatever, kinakuja kwa kasi ya 5G. Kwa ndicho ambacho kimemkuta huyu hapa Paula. Huenda hajapumzika kwa muda mrefu kutokana na maandalizi ya kufungua duka lake, na hata pengine mashambulizi anayoyapokea kila siku huenda amesababisha mtoto huyu kuwa na stress na kupelekea afya yake kudhoofu. Bana, kuna hii posti ambayo Kajala ameweza kuishia kupitia kwenye Insta story yake hapa. Anamuonyesha Paula akiwa hospitali, na hapa alikuwa anachomwa kisindano fulani hivi ili tu kuweza kuchukua damu pengine kwa ajili ya vipimo na ishu nyingine kama hizo. Na ukimtazama hapa unamuona kabisa, unajua sura ya mgonjwa inavyokuaga. Yes, sura ya mgonjwa, yani mtu akiumwa ama kama hayuko sawa anakuwa ni tofauti na vile ambavyo umezoea kumuona wewe. Kwa hata hapa pia unamuona kabisa yuko hospitali, na mtu mpaka kwenda hospitali kukubali vipimo. Kuna wagonjwa wengine huwa wanavunga sana, unaumwa kichwa unakunywa maji unatulia, unafanya nini, unakunywa tu painkiller unatulia, lakini kuna siku itakuja kukamata hapo mwenyewe utauona mlango wa hospitali. Kwa mama yake ambaye ni Kajala aliweza kuishare then akaandika my baby get well soon. Yani ameandika my baby, mtoto wangu upone tu haraka.
Pengine maisha ya sasa hivi ama mazingira yake ndo yanapelekea kuwa hivi. Kama nilivyokuambia awali, kutokukaa na mama yake kwa muda mrefu na vingi sana alikuwa anamtegemea mama yake, anafanyiwa, alikuwa sio mtu wa kuchakalika chakalika kama kuumiza kichwa sana. So unajua mama yupo Lakini sasa hivi kuna maisha fulani hivi ambayo mpaka kuyazoea ni ngumu, kwa lazima umie, lazima umwe, lazima upitie katika hali fulani hivi, lakini kisha hiko kija kuzoea basi utakuwa sawa kabisa. Kwa Paula anapitia huu wakati mgumu. Lakini ukirudi kwenye Snapchat kuna video fulani nimeiona, Paula alikuwa amerudi nyumbani, na cha kushangaza Paula ameweza kuvaa hadi kanga. Jamani, ugonjwa hauwezi ukamwacha mtu salama. Paula mpaka amekumbuka kanga, na ukimuona hata uso wake na namna anavyoongea unajua kabisa huyu anaumwa. Na kuna zawadi ama kuna mfuko ambao alikuwa anaupekua pekua ama anafungua mfuko ambao aliletewa, anakuambia nimeletewa hadi yogurt. Unaona, ameletewa vitu vya kula kula, unafahamu mgonjwa, alafu tena ndo first born na last born wa Kajala, pengine hata Harmonize hapo amehusika kumletea mgonjwa mapochopocho. Unafahamu hakuna kipindi kizuri kama kuumwa. Yes, yani kuumwa bana, of course sio kitu kizuri, lakini ukipata ule mtu ambaye anaweza kuuguza haswa, yani atakuletea vitu ambavyo pengine hata hujawahi kuvila. Na maana wagonjwa wengine wote chips huwa zinapita ila ugali haupiti. Kwa kuna namna fulani hivi Paula ameletewa hivyo vitu, sijui ni kutoka kwa nani, lakini anavifungua na ufungua huo mfuko hapo kuona kwamba ameletewa vitu vya kula. Kwa kweli hii imekuwa ni habari ya kushtukiza kwa sababu tangu tumfahamu Paula mengi sana anakutana nayo, lakini katika hali hii ya kumfanya aweze kulala kabisa kwenda hospitali, naweza nikasema ni mara ya kwanza. Mengi huwa anayavumilia ama pengine huwa anaenda lakini hatujui. Lakini kwa Kajala tunamuonaga mara kwa mara. Kuna kipindi aliumia mguu, tukamwona naye Paula anahuzunika kweli juu ya mama yake. Kwa watu wamekuwa ni watu ambao wanatiana moyo, na licha ya kutiana moyo kwa kikawaida tu ukimwona mtoto wako anaumwa lazima nawe ujisikie vibaya. Na pengine huko alipo Kajala kwa Harmonize hakukaliki mpaka pengine aenda kakae na mtoto wake, bana, aweze kuona afya yake inaendeleaje. Kama anaendelea vizuri basi aweze kurudi nyumbani, kwa sababu unaelewa Paula sasa hivi ni kama anajitegemea, anaishi mwenyewe tu na vijakazi, na Harmonize anaishi na Kajala, ama Kajala anaishi kwa Harmonize. Kwa vyovyote vile Paula hawezi kuishi kwa Harmonize, na tuliwahi kumuona mara moja tu siku ile siku ya birthday, na ni kwa sababu walikuwa na marafiki wengine wakisherehekea birthday ya Kajala, lakini vinginevyo si mtu wa kwenda pale. Yaani kama tayari wameshaweka mipaka kwamba wewe huko mimi huko. Hii ndo hali ambayo anaipitia Paula jamani, anaumwa. Weka neno moja hapo la kumfariji katika hali yake hii ya ugonjwa. Binti huyu amechakalika kweli kweli. Huenda ugonjwa wake unasababisha na kufanya kazi kwa muda mrefu, kuto kupumzika, kwa sababu tangu aweze kuzindua duka lake mostly, yani mara nyingi sana tunamuona pia akiwa pale dukani, advertisement anazifanya yeye mwenyewe. Kwa kuna namna fulani hivi anaumia kichwa, na ile sherehe party tu kama party, unajua hakuna sherehe ndogo, wewe mwenyewe unaelewa kwamba hakuna sherehe ndogo. Party yoyote hata kama ukisema ni watu 5 ama 10 lazima uumize kichwa, lakini yeye aliweza kuandaa kila kitu pale mwenyewe. Siku ile yeye ndo alikuwa muongozaji wa ile sherehe. Yaani mama yake na baba yake walikuwa ni kama wageni tu waalikwa. Wakati zamani tulikuwa hatuyashuhudia hayo. Kama ikiwa ni birthday party ya Paula ama ya nani, tunamuona mama ndio mstari wa mbele kwamba yeye ndio hivyo, lakini ile party pale ni yeye kama ndiye aliyehusika. Yes, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kuna namna fulani hivi mwili unachoka na kupitia hiki ambacho anakipitia sasa hivi. Neno moja kwa Paula kutokana na hali yake ya kiafya ilivyo sasa hivi, lakini usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mary Joseph nikutakia.